Kupitia matangazo hayo. Mheshimiwa Waziri alikuwa anazungumzia kwamba wanaweza kufadhili hata ile timu iliyochukua makombe yote, lakini sisi tunalenga sana timu ambazo zinawakilisha nchi. Haya makombe ya ndani haya, mengine kombe la mbuzi, nyingine kombe tu la kijijini, haya na tija sana. Tangaza, tangaza iende nje ya nchi ili ilete wawekezaji wengi, wakija hapa walete kodi. Sasa kombe la mbuzi na kazi gani? Jamaa, mbona mmecheka sana hiyo? Kwa hiyo Mheshimiwa Kamishna Mkuu, fanya hivyo. Hizi ndani huku Namungo zipo, kina Namungo, Lipuli na nani. Hao ukitaka kuwapa milioni 100 100 sio mbaya. Hata waliochukua makombe ya ndani ndani ukimpa milioni 100 sio mbaya, lakini udhamini timu zile zinawakilisha. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, makamishna wote mkiongozwa na kamishna mkuu, wajumbe wa bodi, nikiwa nakamilisha hapa hotuba yangu, nirudie tena kuwapongeza kwa kazi nzuri mnaifanya kwenye mamlaka, na nipongeze uongozi wote wa wizara yenye ya fedha, bodi yetu, uongozi kamili wa taasisi yetu TRA, kuanzia mwenyekiti wa bodi na wakurugenzi, makamishna, mameneja, mnafanya kazi mzuri mpaka kule wilayani. Lakini pia nipongeze sekta binafsi ambazo zinashiriki katika ulipaji kodi. Leo hii tunapozungumzia mafanikio kupitia kongamano hili, tunatambua kazi zilizofanywa na pande zote, wakusanyaji kodi na walipa kodi. Na kwa kuwa nao wajibu wa kuzifungua tukio hili ili mijadala iendelee, basi tumieni mijadala hiyo kuweka kila kitu wazi na wekeni mpango mkakati ambao utatuletea manufaa zaidi, ili mwakani tukikutana tena hapa basi tuje kuja kuzungumzia mafanikio ya kuanzia leo tunapoweka mkakati mpaka tunapofanya tathmini. Lakini kabla sijasema neno la mwisho, nimefurahi nimeona kumbi umejaa. Nataka niwakumbushe tu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na nyie wote mlioko hapa mnayo haki yenu ya kikatiba, demokrasia, ya kwamba wewe unaweza sasa kuingia kwenye mchakato ukaomba nafasi yote uchaguliwe, uongoze, na kama una haja hiyo basi unayo haki ya kwenda kumchagua kiongozi unayemtaka, unayedhani anaweza kukuletea mafanikio, maendeleo kwenye eneo lako. Mwaka huu pamoja na uchukua mwaka wa uchaguzi, tunalazimika kuyasema haya mbele yenu kwamba popote palipo na uchaguzi kunaibuka mambo mengi, kwa sababu